Ngorongoro yetu.
Ningeishauri serikali hasa ya wilaya hii ya Ngorongoro kwanza kufanya kazi pamoja au kwa maana ya kuwa karibu sana na walimu, kwa sababu tunapokaa na walimu tunaona pia wanatueleza changamoto mbalimbali. Tunafahamu kwamba wanazifahamu, lakini tungeomba waongeze juhudi katika kufanya nao kazi na kuwasaidia. Lakini pia tunafikiri kama kungekuwa na uwezekano katika vikao na bajeti ambazo wilaya yetu inatenga, basi ingekuwa ni vizuri au ingekuwa ni jambo vizuri kama wangewajengea wasichana shule maalum hasa kwa ajili ya wasichana, ili ingewasaidia kwa maana ya kuwasaidia kuepukana na vishawishi mbalimbali, lakini zile changamoto za kujisomea na kuwa shuleni zinazowapata, kwa maana ya umbali kutoka shuleni kwenda nyumbani, lakini pia zile tamaduni ambazo pengine wanazifanya wakiwa nyumbani zinawachukulia muda mwingi wa kutokusoma. Hivyo kama serikali ingekuwa na uwezo wa kujenga kwa kushirikiana na wadau wengine, tunafikiri kwamba ingeleta msukumo mkubwa zaidi kwa maendeleo ya wanafunzi na taifa kwa ujumla.
Kuwepo kwa shule ya wasichana naona itasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mara nyingi wasichana wamekuwa wakipata vishawishi mbalimbali. Mfano, unaweza ukakuta shule iko mbali na mazingira mwanafunzi anapotokea. Kwa hiyo akiwa njiani kutoka nyumbani kwenda shuleni, anaweza akaghadhabika tu, yaani akajikuta kwamba anashawishika, anaweza akakutana na vijana huko njiani, wakaendelea kumrubuni. Lakini endapo kutakuwa na shule, wanafunzi wakaenda wakaishi shuleni, wakapata maadili pale shuleni, kuna uwezekano mkubwa wa kupata wasomi wengi zaidi wa kike.
Tunatarajia kwamba baada ya mafunzo haya kukamilika, wanaenda sasa kuboresha vizuri zile huduma ambazo mwanafunzi anatakiwa apate zinazohusiana na malezi na unasihi. Kwa hiyo ni matarajio kwamba watakapofika katika hizo shule zao wataenda kuboresha hii huduma, na sio kwamba hapo itakuwa ni mwisho, ni kwamba kutakuwa na utaratibu wa kufanya evaluation kwamba je, hawa walimu wamefanikiwa kwa namna gani, changamoto gani ambazo wamekumbana nazo, ili basi kwa wakati mwingine mafunzo yaweze kuboreshwa zaidi. Kwamba programu ambazo wamekuwa wakitekeleza katika wilaya yetu zimekuwa na manufaa sana, ni kwa sababu jamii zinanufaika kwa kupata mafunzo, na hivyo tunaona kwamba mabadiliko ni jinsi gani yanavyokuwa yanatokea. Na ushauri mkubwa ni kwamba hii isiwe mwisho, iwe ni mwanzo wa utekelezaji wa hizi programu, ili basi jamii zetu ziweze kupata elimu zaidi na kupata mabadiliko kwa ujumla. Na hasa ukiangalia kwa haya mafunzo, tunatarajia kwamba wanafunzi watapata sasa walimu ambao litakuwa ni kimbilio bora kwa matatizo mbalimbali au changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo wawapo mashuleni, na hivyo kuwasaidia hao wanafunzi kumaliza masomo yao bila changamoto, na hivyo kutimiza ndoto zao.
Tutaanza kwanza kwa kuwapa elimu juu ya umuhimu wa malezi wanafunzi wote, no, walimu wote na watumishi wengine. Na baada ya hapo tutaenda kwa wanafunzi wenyewe, tuwape umuhimu wa wao wenyewe kujitambua na kujithamini, ili pale atakapopata shida yoyote aweze kutafuta msaada wa kimalezi. Na wasihi sana walimu wenzangu kwamba watoto wetu kidogo siku hizi malezi yamekuwa sio mazuri, na malezi yanaanzia nyumbani. Kwa hiyo tujiweke zaidi kama wazazi na tujiweke zaidi kama walezi, tuwasaidie hawa watoto wetu waweze kujitambua, na hatimaye tutapata taifa ambalo litakuwa taifa bora na makini zaidi kwa miaka ijayo. Haya malezi ambayo tunayafanya yanaenda sanjari kabisa na masuala ya kitaaluma. Kwa hiyo ni bora ukatenga hata kama ni darasa likafanyiwa kazi ya malezi, kwa sababu huwezi kuwa na taaluma nzuri kama malezi ni mabaya. Kwa malezi ni muhimu kuliko hata darasa. Nitawasihi hata wakuu wenzangu wa shule kwamba lazima wapate hata kama ni chumba cha taaluma, watoe wale wa taaluma, ukakae staff, ama papatikane sehemu yote ambayo itakuwa na usiri fulani ili kuweza kufanya kazi hiyo ya malezi. Haya mafunzo ni muhimu sana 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 sana. Tungepata muda wa kutosha na hasa hasa wa kufanya mazoezi ya jinsi ya unasihi na malezi, ingekuwa nzuri zaidi. Lakini pili, tumekosa ushiriki mkubwa wa walimu. Walimu wengi wanakosa hii elimu. Ningeshauri walimu wengi zaidi, wilaya nzima ikiwezekana, Au taifa zima wapate mafunzo kama haya, ingekuwa nzuri zaidi, tungepata taifa ambalo ni nzuri sana.
Asante.
Nashukuru, asante sana.